Zote mbili zikiingia uwanjani hapa, waamuzi wakiwa na tabasamu. Obrey Chora Chirwa, Bruce Kangwa, Nico Kirwa Dada wanafanya handshake ili mambo yakae sawa. Na hiki ni kikosi cha Azam ambacho kimeanza leo. Mathias Chigonya kama kawaida yuko langoni, wakati leo akionekana Ali Niyonzima pamoja na Never Tigere wameanza mchezo wa leo, akiwemo Yakubu Mohamed pia. Na hawa ni Pamba. Samuel Simon akianza langoni, mbele iko Salum Gandu pamoja na Said Hamis, katikati viungoni Andrea Mengi pamoja na James Wilson. Wapi Shafi Mainya ndo atakayesimamia mchezo huu akisaidiwa na Ali Katimbe pamoja na Babu Ali Likomau. Na hili ni bench la Pamba. Ulimboka Mwakingwe mchezaji wa zamani wa Simba. Na mpira umekwisha anza kwa mara nyingine. Karibu sana Azam Complex. Hii ni Azam dhidi ya Pamba FC, mchezo wa kirafiki. Na jazo kwao anacheza Samuel Simon, weka pale last Jesse kwa Kabelege. Monzi Nzimpiana kwenye box, mpira unakwenda nje na kuwa ni kona. Never Tigere anaijaza hii kwenye box huku, cheza eda ile Monzinzi, lakini nyingine Never Tigere aliijaza, alicheza Monzinzi lakini kamgusa mchezaji wa Pamba. Never Tigere anaileta tena chini chini hapa, amepenya kwenye box huku, mpira bado uko juu juu. Haya, unaondoshwa nzuri, shamtangulizia Chirwa. Obrey analeta kwenye box huku, Monzinzi anapishana nayo na inakaa mikononi mwa Samuel. Alikuwa ameingia nayo Chirwa pembeni ya 18 hapa, akaijaza ndani, akawahi kufika Samuel Simon. Yako na wachezaji wengi tu wamepita hapa. Monzinzi Mpiana, lakini anaokoa jahazi. Samuel Simon anaweka salama Pamba. Haya, kipenga kinasikika. Saidi Hamis alikuwa yuko katika nafasi ya kuotea. Soka unashtuka Saidi Hamis, unawaza Ndemla. Huyu ni Saidi Hamis wa Pamba. Kwa anguliziwa mpira ule, lakini alikuwa kwenye eneo la kuotea. Nico Akiro dada anaipambanisha juu huku. Je, ni nani ataipata? Last chance dhidi ya Samuel Simon, anatoa nje Samuel Simon, inakuwa ni kona. Kona ni 4-2. Last Jesse ameijaza hii kwenye box huku, cheza eda. Na unakuwa kwa uzuri kabisa. Majaliwa Pamba ni Salum Gandu alikuwa anakwenda kumpunguza Daniel Amo. Amo akagoma, Kaselaule kule anacheza na Wilson, anapoteza mpira huu. Haya, Emmanuel Kabelege anaikwa chini, mwamuzi anasema ni foul. Alidhibitiwa vikali na Yona Johnson. Yona Johnson alikwenda kumcheza mguu Emmanuel Kabelege. Never Tigere ndiye ambaye ameachiwa jukumu kama kawaida. Never Tigere yapo! Mpira uko ndani ya nyavu, wanaiokota kunyavu Pamba. Naambia Pamba ni laini mno, sio kitu cha kutusumbua. Samuel Simon haamini kilichotokea. Wow. Emmanuel Kabelege anafanya cheers. Ilipigwa free kick moja nzuri akaicheza Samuel Simon, lakini jitihada zake hazijazaa matunda. Mwamuzi anasema aendelee kucheza. Haya, Saidi Amiso alituliza nzuri, akasikika sauti piga na akanyoosha haswa, lakini imekuwa ni off target. Alikwenda kuihakikisha Mathias Chigonya kwa Yakubu Mohamed.
Emmanuel Kabelege amemtangulizia Bruce Kangwa, fanya seal dribbling ile, anajaza kwenye box huko, chuma ya pili wanaandika Azam. Mambo yamekuwa ni mepesi kuliko ilianzia hapo. Kabelege alimtangulizia Kangwa, Kangwa akatembea nayo akalenga moja kwa moja, amejifunga Yusuf Mgeta, amejifunga Yusuf Mgeta. Bado milango ni migumu, na nyosha shuti ili mgonga mtu. Sumbi cheza back pass, Emmanuel Haule, Emmanuel Haule ameinasa tena. Emmanuel Haule ameweka pembeni huku kwa Majaliwa Mbanga ameachia. Haya, Emmanuel Haule amemchukua, anaiweka hapa, nafasi hapa, weka mkwaju ule, lakini inakuwa ni ngumu. Anyosha nyingine tena hii, lakini inakuwa bado ni ngumu. Ali Niyonzima anaondoa. Bruce Kangwa ameinua hii. Last Jess amemwachia Ali Niyonzima. Last Jess anafinya mtu, Last Jess ameitenga hii kwa Kabelege Emmanuel. Ameingia kwenye box Emmanuel Kabelege, lakini anadhibitiwa. Amewekwa chini. Oh, Yakub Mohamed. Salum Gandu amechezewa foul. Oh, naijaza huku Majaliwa Mbanga, lakini hakuna mtu. Emmanuel ameingia, Emmanuel nafasi hapa, wanaachiana. Said Hamis wamepakapaka rangi. Matias Chigonya, Andrea Mengi alitaka kushuti akamwachia Said Hamis. Pasi nzuri ikitoka kwa Emmanuel Haule katikati ya mabeki. Ali Niyonzima, Last Jesse amemwekea Ali Niyonzima. Niyonzima bado imo inaondolewa, ameichapa kofi ifike kwa Nico Akira Wadada. Wadada anaijaza kwenye box huku Chirwa, Chirwa shots off target. Nico Akira Wadada alilenga ile kafika miguuni mwa Chirwa, kanyoosha shuti lile, akajitahidi taidi Samuel Simon. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekamilika. Tayari mpira umekwisha anza. Ni kipindi cha pili, Azam wakiwa na uongozi wa mabao 2-0. Hapa anajisatia, lakini inakuwa nyepesi kwa Benedict Haule, kwa Majaliwa Mbanga, jaza kwenye box huku, lakini inakuwa si nyepesi. Frank Raymond ameituliza kwa Bryson Raphael na anacheza na Benedict Haule. Abdallah Heri Seba chini huku na Emmanuel Charles amefika. Haya, naingia kwenye box hapa, amemchukua mtu tayari, cheza nzuri huku, lakini nafasi kwa Azam. Ayubu ataipata hii, lakini anaiclear Yusuf Mgeta. Haya, Pambao, tackling moja nzuri imefanyika. Haya, Idi Selemani Ali mzee wa kuchekecha ni ndani ya box, weka vipasi huku Lyanga, Ayubu Ruben Lyanga. Hiki ni kikosi kingine tofauti na kile kilichoanza dakika 45 za kipindi cha kwanza. Ilitolewa pasi nzuri ikamkuta katika nafasi nzuri Idi Selemani Ali Idi Nado kapiga vipas, Ikakutana na Ayub Ruben Lianga. Angefanyaje Ayub Ruben Lianga katika nafasi nzuri kama hii? What a goal! Goli zuri katika mchezo wa kirafiki. Ingekuwaje lingekuwa kwenye ligi? Katika nafasi ya kipa, toa nje mpira huu. Idi Selemani Ali ameiweka kwa Frank Raymond Domayo, wanaseti. Haya, anaiweka kule lakini anapoteza nafasi. Yahya Abbas poteza nafasi ile Azam. Iliwekwa pasi nzuri, timing zikakataa za Mudathir. Ayubu Ruben Lianga ameitenga hapa, imetangulizwa Idi Selemani Ali anaruka lile bado nao. Haya, Ayubu Ruben Lianga ana curve Lianga, what a curve! Kwanza ili curve akaidaka kwa utulivu, akaipunch, katoa nje, inakuwa ni kona. Save ya kwanza James Tulusubia ya unyama ya kuwaweka salama Pamba. Hii hapa inajazwa kwenye box, nafasi kwa Pamba, kosa ni offside, lakini kibendera kiko juu. Piga mpira mrefu cha mkononi pale kwa Benedict Haule. Mabadiliko yanafanyika katika nafasi mbili. Wakati huo Fadhili amechukua nafasi ya Said Hamis tayari. Mabadiliko, Mbanga ameenda nje, nafasi yake imechukuliwa na Juma Mpeka. Tafanya nini hapa? Anaijaza huku Yona imefika kwenye miguu ya Mba, ananyosha shuti lile kule, lakini inakuwa ni ngumu. Salum Ngandu aliipokea vizuri, Ngandu akampa mtihani walau kidogo Benedict. Imeletwa chini huku kumtafuta Yona Johnson. Yona analeta kwenye box huku anaicheza, lakini inaendelea kuwa uwanjani. Jaribu kufanya hicho hapa, watalipa. Imenyoshwa hii free kick moja kwa moja mikononi mwa Benedict Haule kwa Yusuf Mgeta. Yuko chini mchezaji wa Pamba ni Andrea Mengi, mmoja kati ya viungo ambao wameonyesha uwezo mkubwa katika kikosi cha Pamba licha ya kutosababisha hatari yoyote ile kwa Azam. Anakwenda nje Andrea. Yusufu Mgeta alitoa kuwa anaanza mpira, Andrea Mengi akakaa tu chini. Kuna jambo alikwenda sawa upande wake, afikia lengo ama itakuwaje? Anapiga mikasi kuitafuta box, ananyosha mwenyewe mpira huu, lakini unakuwa ni mwepesi kwa Benedict Haule. Mani Ali amemkalisha mtu. Haya, Frank Raymond Domayo jaza cross huku, mpira bado ndani ya uwanja, tawini nani? Ismail Azizi Kada ameipata. Hii hapa imeletwa kwa Amdun Alfin, ana curve Amdun James Tulusubia, sefu nyingine ya maana kutoka kwa James Tulusubia. Alisetiwa na Ismail Azizi Kada, akaangalia yuko wapi kipa, akanyosha. Kipa tu alikuwa ametulia. Frank Raymond anamtegea Idi Selemani Ali, Idi Selemani. Shot on target ni 7-6. Na dakika 90 za mtanange huu wa kirafiki Azam dhidi ya Pamba zinakamilika. Azam wakiwa wamemaliza vizuri assignment yao, wakiondoka na magoli 3. Na hizi ni takwimu kwa dakika 90 za mchezo huu. Mashuti yaliyolenga lango ni 7 kwa Azam, 6 kwa Pamba. Mashuti ambayo ya kulenga lango ni 4 kwa Azam, 3 kwa Pamba. Kona ni 6-2, faulo ni 10-5, offside ni 3 kwa Azam, 2 kwa Pamba. Yellow card ni 1 kwa Azam, 0 kwa Pamba. Red card hakuna pande zote mbili. Umiliki wa mpira ni 52-48. Mambo yameenda hivyo, takwimu hizo zikiushibisha ubao huu kusomeka Azam 3 Pamba 0.